Kule mkoani Katavi tunaelezwa kwamba maandalizi ya kuhamisha wanyama jamii ya viboko kutoka bwawa la Milala hadi katika mabwawa yaliyoandaliwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi yameanza kwa kuanza na ujenzi wa masanduku yatakayotumika kuwabeba viboko hao. Daktari wa wanyamapori wa hifadhi ya taifa ya Katavi Isaya Kiwale amesema mabwawa matatu ndani ya hifadhi yamekamilika na zoezi la kuwahamisha litaanza mara moja. Huyu hapa Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Mabwawa makubwa matatu ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi yamekamilika. Tayari zoezi la kuhamisha wanyama jamii ya viboko kutoka bwawa la maji safi la Milala kuanza mara moja. Shughuli ya ujenzi wa miundombinu itakayotumika kuhamisha wanyama jamii ya viboko imeanza rasmi.
Zoezi linaloendelea hapa ni zoezi la uandaji wa sanduku au crates kwa ajili ya kumsafirisha mnyama kiboko kutoka kwenye bwawa la Milala kuja hifadhi ya taifa ya Katavi. Sanduku hili limetengenezwa vizuri kuhakikisha kwamba linakuwa na uwezo wa kubeba kiboko ambaye anakuwa na uzito wa tani 1 mpaka tani 3 kulingana na ukubwa wa kiboko. Na sanduku hili litakuwa na milango miwili, mlango wa nyuma na mlango wa mbele, na hiyo milango itakuwa inafunguka kwa ubavuni, ni sliding doors ambazo zitasaidia kwenye kipindi cha upakiaji lakini na ushushaji. Kuna mkanda ambao tunauandaa mjini hapa haupo kwa ajili ya kumpakia huyo kiboko ndani hapo, ambao utakuwa na matairi kwa ajili ya kumtoa chini na kumuingiza, ambao utavutwa na crane ambayo itasaidia na ile gari.
Teknolojia ya kuhamisha wanyama jamii ya viboko inadaiwa haijawahi kufanyika nchini. Mara ya mwisho imefanyika kwa mafanikio nchini Namibia na Afrika Kusini.
Sanduku hili lina uwezo wa kubeba kiboko mkubwa mwenye tani 1.5 mpaka tani 3, lakini kwa viboko wadogo, kulingana na tabia za viboko, kama ni wadogo wanaweza kuwa viboko wawili. Kwa hiyo litafanyika. Kwa hiyo kwa siku, kutokana na umbali wa hapa ni kilomita 40, tunaweza kupiga trip 2 mpaka 3 kwa siku. Kwa hiyo sio viboko wengi sana.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe amesema wizara hiyo itashirikiana kwa karibu na wilaya ya Longido katika kuharakisha ujenzi wa soko la kimataifa la mazao katika mpaka wa Namanga ili kuwasaidia wakulima kuwa na soko la uhakika na kuongeza tija itokanayo na mazao. Mhandisi Mtigumwe amesema hayo wilayani Longido mkoani Arusha wakati alipotembelea eneo la zaidi ya heka 100 lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji wa masoko ya mpakani, ambaye pia ametaka viongozi wa wilaya hiyo kushirikiana na wataalamu kuligawa eneo hilo kwa kuzingatia matumizi bora ya ardhi. Mwandishi wetu Sechela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe akiwa wilayani Longido mkoani Arusha ametembelea miradi mbalimbali ikiwemo eneo la zaidi ya heka 100 lililotengwa kwa ajili ya uwekezaji wa masoko ya kimataifa. Mkurugenzi wa halmashauri ya Longido Jumaa Mhina amesema katika eneo hilo tayari wameshajenga soko la kimataifa la mifugo, lengo kuu ikiwa ni kuongeza tija ya mifugo na mazao pamoja na kuisaidia serikali kupata mapato.
Kuna kiu kubwa ya kutengeneza hub kama ambavyo tumetengeneza hub ya mifugo. Kwa zile eka 50 ambazo tulizitenga, nataka tuweke soko la mazao, tujenge magodown pale, alafu tukajenga silos, alafu tuwe na processing zone.
Mkuu wa wilaya hiyo Frank Mwaisumbe amesema kwa sasa serikali inakosa mapato kutokana na wanunuzi kutokuwa kwenye mifumo rasmi ya kibenki wanaponunua mazao.
Kwa sababu mazao yananunuliwa kwa bei rahisi, lakini vile vile hayaingizii kipato rasmi kwa serikali. Lakini tukiwa na soko ambalo tumerasimisha pale mpakani, maana yake ni kwamba huyu mnunuzi atapeleka fedha yake benki katika benki za Tanzania, na huyu mfanyabiashara atachukua fedha zake kupita benki, lakini vile vile itakuwa rahisi yeye kupata mkopo.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe amesema soko hilo ni mkombozi kwa wakulima na wafanya biashara nchini, ambapo amewataka wataalamu wa halmashauri hiyo kuligawa eneo hilo kitaalamu, akisisitiza kuwa wizara itatoa msukumo wa kuharakisha ujenzi.
Ningewashauri tu mwanze kufanya plani kamili. Tunaona ni jambo ambalo linaweza kusaidia nchi, kusaidia wananchi wetu. Mfanye mapema, mpate consultant katika utaratibu unaotakiwa. Wizara ya Kilimo pia itaongeza, itasaidia pesa kwa ajili ya kufanya plani nzima, ili wakati wa ujenzi tuweze kujua nini tunaanza nacho.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.